Na sisi sio watu wa kutupa marafiki, na tukasema ya kwamba vile tumesimama na tumekaa na yeye, lazima tumsindikishe hii safari ya mwisho, na ndipo tukakuja na tumemaliza. Sasa wakati mimi nilikuwa nataka kuelekea, baba akasema, sasa wewe huwezi kwenda namna hiyo, ukuje kwangu na wakose kukusalimia watu yetu. Mimi nikasema basi, hivyo umesema ndivyo tutafaa, na ndipo tuko hapa. Vile mjuavyo, mimi nimekuwa rais kwa muda wa karibu miaka 10, si ni kweli? Lakini sasa mimi nimestaafu, si ndio? Lakini kustaafu sio kuchoka. Ama namna gani? Kustaafu sio nini? Hata wengine wanastaafu wazee ndio nguvu inaongezeka. Ama ni namna gani? Na mimi wakati hata kama nimewacha siasa active, mimi bado ni mfuasi wa nani? Mfuasi wa nani? Sasa akiniambia twende lazima twe. Na ndipo mimi nasema mimi nilimuunga mkono wakati huo na bado nitaendelea kumuunga mkono kwa sababu mimi naamini yeye ni mtu wa ukweli, yeye ni mtu anataka kuunganisha Wakenya, yeye ni mtu anataka amani katika taifa letu, na ni demokrasia na haki yangu kusupport yule mtu mimi nataka. Ama ni namna gani? Mimi hakuna kiti natafuta, lakini baba akitafuta mimi sina shida, mimi niko hapo. Ama ni namna gani? Si ni hivyo? Kwa hivyo mimi sitaki ninene mengi. Mimi wacha mimi nisiongee hiyo, mtasikia Orengo hapa atawajibu na wengine. Lakini kile kitu mimi najua, uongozi wa kupiganisha hautaweza kumaliza njaa.